Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua pasori za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Fikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usisikie na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa nataka kwa muda siku moja bila kafara wala mashetani yoyote. Tusome, tuepuke sana mihimuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua, epuka sana dawa za madukani, epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa. Epuka sana kutumia kitu bila kupima. Kupima ndio dira, kupima ndio mwongozo, kupima ndio kila kitu ili uende kwenye mafanikio. Na sio kupima tu, vile vipimo sahihi vya kweli. Unajua mihemuko ni mingi sana. Kwa hiyo epuka sana mihemuko kwamba sijui hivi, hapana. Pima vipimo sahihi, upate majibu sahihi, utibu kitu sahihi. Naagiza dawa zangu popote, mafuta yangu ya An-Nur, mafuta yangu ya kuondoa mashaitani na kadhalika, vitabu vyangu inshallah wengi tayari washavinunua na wengine nimewatumia jana, alhamdulillah. Kama kuna mtu anakusumbua jirani yako, kuna mbaya anakusumbua kazini kwako, kuna mtu anakusumbua kwenye sekta yako, umpige mkosi asiweze kuinuka wala kufurukuta, awe hamna kitu anafanya kikaendeka kikaongoka. Inshallah hii njia ufanye ukiwa umeonewa, ndugu yangu, kama anakufuatilia ni njia hatari sana. Chukua paka mweusi aliyekufa mwenyewe. Huyo paka utamchukua ngozi yake, utamchuna, uchukue ngozi, alafu ile ngozi utaenda kuianikia makaburini. Hakikisha hiyo ngozi umeianikia makaburini, usianikie nyumbani kwako. Unajua sisi Watanzania ni wagumu sana kuelewa. Umeambiwa anikia makaburini, wewe utaanikia ndani mwako. Kwa hiyo inshallah tufuate taratibu ili tupate majibu, ndugu zangu. Hakuna mjuzi, mjuzi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mjuzi kwenye tiba. Kuna jambo lolote, kila mtu ana elimu ndogo ndogo. Ukishaandika makaburini kisha kauka, utakwenda na mark pen nyeusi mpaka makaburini. Hiyo ngozi ikisha kauka, utaandika sehemu nzuri ambayo itakuwa iko salama. Kwa hiyo inshallah utafanya hivyo, utaenda na mark pen. Ukishafika kule utaandika hizi shikeli kwenye hiyo ngozi, alafu utazungurushia jina la mtu juu, yani shikeli ziwe katikati, jina na manuizi na kile unachotaka. Ndugu yangu, hii ni njia hatari, naogopa hata kuwafundisha, lakini inshallah nawapa mfanye kwa watu ambao mmeonewa. Baada ya hapo unachukua kitunguu swaumu, unachukua na karafuu maiti, unafusha huko huko porini, yani usije nayo mjini huku nyumbani, hiyo ni hatari sana, inakaa huko huko hiyo. Unafusha baada ya kumaliza kuandika, unafusha alafu unanuiza. Baada ya hapo unaifunga kama azima, unaikojolea mkojo wako wewe mwenyewe hapo hapo, kisha unakunya na kinyesi chako, unaipakaza kinyesi hiyo ngozi. Ili somo hatari sana kwa kweli. Ila fanya ukiwa umeonewa ndugu yangu, fanya ukiwa umeonewa, ima umefanya jambo baya. Haya mambo huwezi kupata popote pale. Wengi tunadharau elimu ambazo sahihi inshallah. Ukishakunya unaifukia kwenye kaburi ambalo limeshasahaulika kabisa la zamani, unazika kwa manuizi yako tena hapo, alafu unaondoka usigeuke nyuma. Ndugu yangu, iwe siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi, ima saa 8 mchana, ima tafuta masaa ya usiku ya mtawala Zohari, ni bora zaidi. Kwa hiyo inshallah hii ni njia mjarabu sana. Sheikh Igwe 888, tusome tujifunze. Kazi ya tiba ni ngumu sana, itaki shortcut wala haraka haraka. Usife maskini, ukifa maskini mchague mwenyewe. Kazi ya tiba ni ngumu sana, ngumu ngumu kweli.